Ni Imamu Ali Mbwana Makame wa kituo cha Ahlul Kisaa kilicho Kichaka Mkwaju. Natoa shukurani zangu za dhati kwa wale wote waliohusika kwa njia moja au nyingine kufanya renovation hii. Renovation hii imekuwa ni ya msaada mkubwa sana kwetu. Msikiti ulikuwa unavuja, ulikuwa huwezi wewe kuja kufanya ibada wakati wa mvua. Tunafunga wiki nzima bila kuswali na msikiti unakuwa umejaa maji, ukitoa mvua ikinyesha narudi tena. Lakini baada ya renovation nashukuru alhamdulillahi rabbil alamina. La pili ni kuhusiana na feni tulizowekewa. Nashukuru kwa wale waliotusaidia wakatuwekea feni. Ukiangalia muundo wa msikiti wetu, hewa inatoka kwa upande wa wanawake, haya madirisha mengine kwa upande wa wanaume hayaingizi hewa. Kufikia hapo, tunashukuru Zahra Trust kwa juhudi yao na waliotuletea mazuri haya. Mungu atawalipa mema.
Mimi kama chairman wa jumuiya Juma Bakari Hamadi, nashukuru kwanza shirika hili la Zahra Trust kufadhili kuweza kutukumbuka kuja kuturekebishia majengo yetu hapa Kichaka Mkwaju. Ilikuwa msikiti wetu hauna rangi, ilikuwa msikiti wetu hauna moto, hauna katakata, hauna feni, lakini saa hii tukiingia katika msikiti kama ambayo tumeingia pahali pazuri. Vile vile naahidi ya kwamba tutaweza kushikamana na kudumisha usafi na kulinda mazingira ya msikiti.
Kwa jina naitwa Sada Wangoi, ni mwanakamati katika hii msikiti wetu, madrasa yetu, kama mwakilishi wa upande wa shule. Kwa hivyo natoa shukrani kwa Zahra Trust kwa kutuletea msaada huu waliotutengezea kuturekebishia msikiti wetu. Tumefurahi sana.